Ni tu nitoroke. Ile kazi napitana nayo si ndogo. Nasikia mpaka huku naumwa kwa sababu ya kukimbia mbio kila wakati.
Oh, ile mbona unakimbia sasa? Sisi wana
So guys, niko sure mmeonana na hii video ambayo inaendelea. There's this certain trending video ambayo inaendelea hapo kwa TikTok ambao kuna msichana mmoja hivi alichukuliwa video na I'm very much sure that huyu msichana anatoka sehemu za Coast na alichukuliwa video akiongea maneno fulani hapo ambayo kiukweli kama una roho ya huruma ama kama wewe una ile roho ya kuhurumia mtu waweza ukalia for sure.
Naumwa kwa sababu ya kukimbia mbio kila wakati.
Mbona unakimbia sasa? Sisi wana hawajatuuliza.
Sasa wewe uliuzwa na nani? Uko free? Mimi ni wewe uliuzwa na nani?
Mimi
Si hata wewe uko free. Nani anakuambia unakimbizwa na mtu?
hata wewe uko free,
Mbona sisi hatuwaoni hao wenye wanakukimbiza?
Mimi ndio nawaona.
Hakuna mtu anakukimbiza.
Hakuna mbona
Na kwani walikuambia usikule juu tunakupea hadi chakula unakataa?
Hata njia yenyewe sina, sisikii njaa, sisikii kukunywa maji.
Msichana ambaye ni kuna vitu fulani ambavyo vinaendelea kwa akili yake, na naweza nikasema it's something ambayo labda yeye alipitia na hatuwezi tukajua, Mwenyezi Mungu pekee ndio yajua, kwa sababu yeye yasema kila akitembea ama kila akiwa peke yake kuna vitu ambavyo yeye yaviona, lakini watu wengine ama wale wenzake hawavioni. So ilifika time mpaka hawa ambao wanamchukua video wakawa na ile kama kumlalamikia, kama kutokuwa na subra yani juu yake, mpaka wakawa wanaanza kumcheka, kuongea kama kumuita shetani Kikikuyu that is, mpaka yani yahurumisha kwa ukweli yani. Lakini sasa ile kiukweli kabisa mtu kama huyu hata hustahili kumcheka, kwa sababu vile vitu anavyovipitia ni depression ama ni kitu ambacho hakuna mtu ambaye angependelea kimfikie kabisa kwa maisha yake. You can just imagine that you are far from your family, uko mbali na familia yako, alafu this is what is going on. Unapiga kelele, kuoga hauogi, kukula haukuli, kugeuza nguo hata kugeuza nguo, hata ukipata msamaria mwema akikwambia tuende nikakununulie nguo hautaki. You're just there as, yani kama uko kama hauko, kama mzima kama umeku, yani uko tu wewe uko tu hivyo hivyo. You can imagine this time of period, uko mbali na familia yako. Wallahi me I do want to say that these people who are working outside the country, ambao wako nje ya familia yao, you guys who are back home there, nyinyi ambao mko nyumbani huko, ambao mnawategemea, ambao mnawapeleka mbio ili wawatumie pesa, ama mnawalaumu kwa sababu hawatumii pesa, ama mnawalaumu kwa sababu hawacommunicate na nyinyi. We need to have sympathy with these guys. Hawa watu wanapitia changamoto nyingi sana. Mtu ambaye yuko nje ya nchi yapitia changamoto nyingi sana. Ni watu mwafaa, yani kama itawezekana muwaombee, yani that's the only thing that you can bless au you can do to these guys. Yani mnaweza mkawa favor ni kuwaombea, kuwekea dua, Mwenyezi Mungu awalinde, mwakabidhi kwa Mwenyezi Mungu akuwe protected mpaka ile siku ambayo utarudi zao nyumbani kwa usalama salmini. Kusafiri nje ya nchi, nchi yoyote ile ambayo waenda huwa si rahisi, na ile time ambayo wasafiri tayari, ile safari yako juu ya ndege ya anga, wapitia ndege ambayo imebeba almost 500 people, kitu kinapaa juu hivi. Hiyo tayari ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu si rahisi. Watu wangapi wamesafiri na ndege na kumbe ndo maisha yao yanaishia huko huko juu ya ndege. Ni kitu ambacho yani si cha kawaida. People should not take it as if it's normal. Ni kama kulala na kuamka siku hizi, it's not guarantee. Haimaanishi ati kama umelala wewe ni mzima useme mimi nalala ni mzima, so unaweka plan zako za kesho kwa sababu wajua uko fresh, haumwi, you're just okay, you don't feel anything in your body, wajiona tu mimi niko sawa. You never know, kumbe ile ndo siku yako utalala na usiamke tena. Ni kitu ambacho yani ni huzuni ukifikiria, once ukishajifikiria kwamba wewe sahii wapumua, waongea, wacheka, wasmile, wachat na simu yako hiyo, lakini there's a day that you'll be no more. Yani watu wataanza kuongelea kulikuwa na mtu aitwa KG, kulikuwa na mtu aitwa KG, lakini hawatafikiria kwamba wewe ulikuja labda ukapitia vitu fulani ambavyo ulitaka msaada wao ama ulitaka msaada wao wa maombi tu basi. Na haimaanishi mtu akikuombea hawezi ukafariki. Kuombea ni vile kwamba ni akukabidhi kwa Mwenyezi Mungu tu, yani kuna circumstances fulani ambazo inabidi mtu akuombee, si zote circumstances ambazo unaweza jiombea mwenyewe. Sasa niambie msichana kama huyu, hii circumstance ambayo yuko mwenyewe hata afikirii, hajui kama kesho itakuwaje, hajui kama dakika ya pili inayokuja itakuwaje. Utakunambia huyu ana ile nguvu ya kwenda piga magoti kuomba, ana nguvu ya kuomba Mwenyezi Mungu, anaitoa wapi hiyo nguvu?
Kama si wewe umwombee, instead umdhalilishe. Wallahi mimi nimeona hii video kidogo machozi yanitoke. It's something that is not easy and something that people should not take it for granted. Ni kitu chingine ambacho chauma sana. Mtu ambaye yuko nje ya nchi, ametoka nje ya nchi yake ili aende akatafute maokoto, alafu ndo hivyo sasa. Ndo hivyo sasa ashikwana kama wazimu yani, na hata wake si wazimu, kwa sababu anaongea kitu ambacho yeye akiona ambacho sisi wengine ambao tuko nje hatukioni. Yeye yuona akifukuzwa tu, yafukuzwa, akifukuzwa tu, yafukuzwa, akifukuzwa tu. Yakwambia maskini msichana watu, yakwambia nimechoka, I'm tired. I'm tired of running, I'm tired of keeping on running each and every time. Yani kila wakati yeye kukimbia, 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 amechoka. She's tired. Mwenyezi Mungu amsaidie, amregeshe akili yake timamu, kama ni uendawazimu, though I'm very much sure si uendawazimu. Ni vitu ambavyo yaviona, na Mwenyezi Mungu amwepushie, amwondoshee au maradhi kama ni maradhi, kwa sababu da hatutaki kuwekelea watu tuanze kusema sijui amerogwa kwao, sijui amerogwa na nani, sijui amefanywa nini na nini. Kitu ambacho tunafaa hapa kufanya ni kumwombea Mungu ili hiyo circumstance ambayo yuko sahihi, ile state ambayo yuko sahihi iweze kutoka, kwa sababu ni state nyingine ngumu sana, na ni dhahiri shahiri ya kwamba anaishi na wenzake kwa nyumba na anakaa na wenzake kwa nyumba, lakini hao wenzake pia they are almost giving up sasa, sababu ukiona mpaka wanaanza kumjaribisha, kumwambia ndo kaoge hataki, kumwambia chukua chakula kule hataki kula, kumwambia toka basi tuende tukanunue nguo ama tukakununulie nguo, tutatumia pesa zetu sisi twende gari ile pale hataki. Nakwambia wewe una shida, wale watu wanaonifukuza na waona mimi wana shida. Mtu anaweza kuwa maskini afukuzwa na panga tu, huwezi jua kama amefanya nini. Unajua tunaweza tukafikiria tukasema ah, ni familia yake, ni familia yake. Wewe maskini labda kuna kitu alifanya kwa Mwarabu huko, vitu vikamwendea mrama. Sasa hiyo na watu akimfukuza tu na mapanga ama akimfukuza akitaka kummaliza. Kuna vitu ambavyo yaviona ambavyo binadamu wa kawaida hawezi viona. So tusichukulie kama kitu cha rahisi ama kitu cha kawaida. I think watu wasambaze tu hiyo video ya huyu msichana, familia yake ijue, the responsible people ambao walimpeleka wafahamu, ili waangalie jinsi gani watamregesha zao nyumbani, ili kama ni matibabu ama kama ni kuombewa, aombewe ili state imtoke, kwa sababu yapitia hali ngumu kikweli, na si hali ambayo mtu yoyote kati yetu sisi angependa impitie ama angependa aonane nayo, either wewe mwenyewe ama familia yako ama mtu ambaye unamfahamu kwa karibu. Usingependa kivyovyote umuone na state kama hii ambayo msichana yuko. Ni state mbovu, ni state ambayo haielezeki yani kwa ujumla, kwa sababu laiti kusingekuwa na evidence ya video ya kwamba huyu msichana anaongea venye anaongea, hakuna mtu ambaye labda angekubali, angeona KG anakuja hapa anakuja anaanza kusema kwamba kuna msichana Saudia ambaye yakimbia kila wakati, yazunguka kila wakati, lakini vile vitu vinavyomfanya akimbie havionekani wala havijulikani. Watu wangeanza kusema ni stori za jaba, lakini kwa sababu tumeona mpaka evidence ya kwamba ni mtu ambaye yakimbizwa, yeye mwenyewe yasema yakimbia na hajui yakimbizwa na nini, lakini yaona vitu ambavyo wala watu wengine nje hawavioni. So guys, try as much as possible so that you can share this video, ifikie familia yake, ifikie watu wake ambao wanamfahamu vizuri, kwa sababu najua ametoka side za Coast. I'm very much sure the way she speaks, the way she dresses, ni mtu ambaye ametoka Coast. So those people at least msambaze sambaze video ifikie, apate uokozi ama achukuliwe arejeshwe nyumbani. That's the only picha ambayo nitaiweka kwenu. And this is KG Chipande, guys, please make sure that you subscribe, like and share the video.